Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko anasema Watanzania jitokezeni kutoa maoni ya miswada ya sheria ya uchaguzi pamoja na vyama vya siasa. Na Mheshimiwa Waziri Doto Biteko ametoa wito huo kwa Watanzania kushiriki katika kutoa maoni kuhusiana na muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani kwa mwaka 2023, muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi kwa mwaka 2023 na muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 ili kuunga mkono zile jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari katika kujenga Tanzania iliyo bora zaidi katika nyanja zote za kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Na tunaelewa sote kabisa kwamba tupo katika mwaka 2024. Kwa hiyo sheria hizi zitatusaidia sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko amewataka pia Watanzania wasikubali mtu yoyote kuja kuwadanganya wala kuwajengea chuki kati yao pamoja na uongozi au chama ambacho kipo madarakani.
Na msiruhusu mtu yoyote kuja kuwagawanya na kuwafundisha chuki katikati yenu. Mheshimiwa Rais ametoa fursa hiyo. Vyama vingine vimelalamikia tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais amepeleka mswada bungeni, na bunge mnakumbuka mwezi wa 11 tarehe 18 mswada ule ulisoma mara ya kwanza, na ikasoma miswada mitatu kwa pamoja: marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani na tume ya uchaguzi, lakini vile vile kuwepo na marekebisho ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hiyo kazi amelikabidhi bunge. Mmesikia tarehe 18 mwezi wa 12 bunge limetoa tangazo kwa wananchi wote kwenda kutoa maoni yao bungeni juu ya marekebisho ya sheria hizi zinazotungwa za vyama vya siasa, marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi na marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge pamoja na madiwani. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote walio na maoni kwenda bungeni kama mwaliko wa Mheshimiwa Spika uliofanyika, kwenda kutoa maoni yao, na siku zimewekwa nyingi za kutosha. Bunge na kamati zilizopewa kazi hiyo zitaanza kusikiliza maoni hiyo kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza. Twendeni tukatoe maoni yetu, tujenge Tanzania iliyo bora kuliko ambavyo tutabaki nyuma tukaanza kunung'unika. Niwaombe wana Mbogwe, ninyi muendelee kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wetu wa chama. Wilaya hii haijawahi kuwa upinzani, na hii ndiyo heshima nilionayo kwa watu wa Mbogwe. Hawa huwafundishi kuchagua,